Niko hapa Shinyanga kwa matembezi yangu ya kawaida kupitia ndugu yangu. Tumekuja hapo kwenye kituo cha Total kuweka mafuta. Baada ya kuweka mafuta, kwa sababu kuna magari ambayo yako special kuingiza mafuta machafu tu, inajibu pale pale. Gari ikaanza kuwa na miss. Tukaishtukia, ikabidi turudi mpaka hapo. Baada ya kurudi, wakati tunamuelezea manager kuna hii na hii, tunashtuka kuhusu hili swala, yeye akasema tusisumbuane. Lakini wakati tunasubiri, ikaanza kuja gari nyingine, gari nyingine, gari ya pili, gari ya tatu. Na mmoja wetu akawa amekwenda kwenye upande wa gari moja wananchi, akafanya check up, akaambia mbona gari na maji. Na kwa tumefika hapo akaanza kufungua tenki kuangalia ni maji hapo. Kwa hiyo hapo unavyoona ni watu wanalalamika kuhusu kwamba Total hapo wamejaza maji kwenye tenki badala ya mafuta. Hiyo ndio shida ambayo iko hapo. Na magari mengine yameshapata shida, mengine yameletwa kwa ajili ya kuvutwa. Kwa hiyo sio tuko hapa kwa ajili ya madai na malalamiko kuhusu swala hili. Athiri watu wengi, maana kuna watu ambao wanasafiri hapa kwenda Dodoma, safari imekufa. Kuna wengine walikuwa wanakwenda Dar es Salaam kwenda kuwahi train Dodoma, safari imeishia hapa. Sasa kwa hiyo na bado kadhia inaendelea kwa sababu bado utambuzi hatujapata mtu maalum wa kutatua tatizo hili mpaka dakika hii. Tumeripoti kwenye kituo cha polisi, tumeambiwa kwamba RTO atakuja kwa ajili ya kutulia swala hili, lakini bado hajafika mpaka sasa hivi.
Ombi lenu kwa serikali kupitia EWURA, mamlaka ya
Kujua wajibu wake. Vituo kama hivi ambavyo vinaharibu magari ya watu inabidi watu walipwe. Na EWURA ihusike, sio kwamba inalipa tu, watu wanalipa kodi, wanalipa mambo mengi, lakini inatakiwa kwamba walipe. Huu ndio uharibifu wa magari. Mpaka sasa hivi naweza kukwambia, mkienda mkifanya uchunguzi wa haraka, gereji zote zitakuwa zimejaa magari yanatengenezwa, lakini watu hawajui tatizo ni nini, kwa sababu watu hawana uelewa wa mafuta machafu au maji mabovu. Na kueleza sasa hivi ukienda kufanya research sasa hivi, asilimia gereji zote sasa hivi mafundi wako busy kwa ajili ya kutengeneza magari haya, lakini magari yamekufa kwa ajili ya maji. Sasa hivi kuna ile gari pale inampakia, iko na mgonjwa kabisa. Mama ni mgonjwa kabisa pale. Hebu niambie kwamba ushatoa hela yako ukajaza full tank, unajua kwamba unamfikisha mama kwenye hospitali ya Dodoma. Hufiki huko naye mpaka hapa sasa hizi. Wewe utafanya nini kama ni mama yako?
Na yuko hapo.
Yuko pale. Hiyo wazo unaisikiaje wewe? Ni mzazi wako unamwaisha hospitalini na hela uliokuwa nayo budget ndio hiyo, umeshaweka mafuta. Unafanyaje? Tumemtafuta manager wa kituo yupo sijui ni Mwanza, sijui Mwanza, sijui ni wapi. Hajibu ushirikiano, hatoa ushirikiano wote.
Yuko Bukoba.
Ya yuko Bukoba. Anasema tusisumbuane.
Kwa majina mimi naitwa Adam Richard. Nilikuwa safarini naelekea Kahama. Sasa nikawa nimepita kwenye shell ya Total Energy hapa kwa ajili ya kujazia mafuta ili aweze kunisaidia katika safari yangu. Sasa nimefika nikaweka kwenye pump, nafikiri ni hapa kwa ajili ya kuendelea na safari. Na nikawa nawasha gari ikawa ina miss. Sasa nikajua labda changamoto itakuwa labda nimewekea mafuta tofauti, labda diesel labda au kitu kingine. Tukawa tumesogeza gari tumepaki pembeni pale. Lakini baada ya muda kidogo wanasema mbona kama tumeweka mafuta sehemu hii lakini tatizo linakuwa ni lile lile, gari zina miss. Basi tukawa tumeorganize wale watu ambao tulikuwa tuna changamoto hiyo, tukawa tumemfuata meneja, tumezungumza naye, lakini hata ushirikiano ambao tulikuwa tunapewa sio ushirikiano ile customer care nzuri ya kwamba mteja labda kwamba kuna changamoto imetokea sehemu ya ofisi yetu, tuangalie namna ya kumsaidia. Tukajaribu kuongea na meneja mkuu ambaye nafikiri yuko nje hapa, kwa sababu tumeorganize tuweze kumpata, yuko nje hapa. Lakini pia naye ushirikiano ulikuwa sio ushirikiano mzuri binafsi kwa sababu kikawaida mtu akifika kwenye ofisi yako kufanya service ya aina yoyote lazima utoe ushirikiano. Kwa hiyo ushirikiano ulikuwa ni mbovu, ushirikiano sio mzuri. Kwa ndo kama sasa hivi bado tuko hapa tunahangaika, tunasubiri RTO ili tuweze kupata ripoti ya vehicle inspection kwa ajili ya kwenda kudai kama kuna compensation au ni vitu vingine vitakuwa vimeharibika, kwa sababu unajua ukiwekea mafuta machafu changamoto inakuwa ni nyingi. Kwa hiyo changamoto kubwa ni mafuta machafu ambayo tumewekewa Total Energy Shinyanga.
Tukio hili tunalo na liliripotiwa na wahanga wa nne katika petrol station inayojulikana kwa jina la Total. Wahanga hao wenye magari hayo manne wamelalamika kwamba magari yao yamekosa nguvu, hivyo kuamini kwamba huenda mafuta waliopewa yamechanganywa na maji. Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga tunaendelea kufanya upelelezi na tutashirikisha Taasisi zingine ikiwepo EWURA, kwa sababu wale ndio wataalamu ambao wakipima wao watajua kweli hayo mafuta yana maji au hayana maji. Lakini kingine pia tutashirikisha jeshi letu la polisi kwa upande wa vehicle inspection, kwa maana magari hayo yaje yakaguliwe tuone yanawaka, hayawaki au engine zimeharibika. Kwa hiyo tuko kuendelea na hilo na tunaendelea kudhibiti usalama katika eneo hilo kwa kushirikiana na wale ambao wapo maeneo yale ambao wanalalamika, kuwapa moyo wa kuwa watulivu ili sisi tuendelee na uchunguzi ili mamlaka husika ziweze kutoa majibu ya kisayansi yaliyo sahihi.
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya line ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers, zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.
Kutoka ndani ya kina cha ardhi, kazi ni jasho, kazi ni bidii, kazi ni uthubutu wa kweli. Lakini kila shujaa anastahili zawadi ya ushindi wake. Basembi, bia ya mashujaa, bia ya kazi, bia yenye ladha kali isiyosahaulika. Haina hangover, ina nguvu. Ni chaguo la wanaume wanaofanya kweli. Basembi Extra Lager, kazi imeisha, sasa ni muda wa ladha safi.